Wapendwa mabibi na mabwana, ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi, ibada ya baraka ya Kwaresma. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 17 ya mafungo yetu kati ya siku 40 za Kwaresma ya mwaka huu. Nawakaribisha ninyi mliopata neema ya kuabudu hapa, lakini mamia kwa maelfu ya wengi wanaoabudu nasi masafa ya mbali mahali mahali duniani kote. Mada yetu inayotuongoza inasema kutoka misimu mpaka kusudi. Kutoka misimu mpaka kusudi, from seasons to reason. From seasons to reason. Neno kuu linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3 mstari wa 1. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Lakini pia katika Matendo ya Mitume ule mlango wa 3 mstari wa 19, Biblia inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake Bwana. Na tuna dira yetu na mwelekeo wetu wa bango letu maalum linaloonyesha namna maisha yalivyo na mzunguko wa misimu lakini uliobeba kusudi. Na tunaangalia juu ya falsafa ya mambo mawili ya falsafa na theolojia ya reason and season, majira au msimu na kusudi, reason and season. Angalia falsafa iliyoko hapo na theolojia yake. Na mabibi na mabwana, tuna mwendelezo wa somo ambao tunaendelea nao, tumevuka nao kuanzia wiki iliyopita, misimu na kusudi katika maisha ya Ibrahim, Abraham's seasons and reason. Abraham's season and reason. Na leo tunataka kuendelea mbele kidogo, tunaangalia Ibrahim na msimu wa kupoteza. Ibrahim na msimu wa kupoteza. Abraham's and lost season. Abraham's lost season. Abraham's lost season. Ibrahim na msimu wa kupoteza au msimu wa kupoteza. Neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Mwanzo ule mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuilia usinitendee dhambi, kwa hiyo sikuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu?
Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu niliona yamkini hapa hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila sio mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia, kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya watu wote pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Na hili ndio neno la Mungu. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, uhimidiwe kwa ajili ya asubuhi ya leo. Saa imefika na sasa ipo. Uruhusu na roho yako ya hekima na maarifa na ufahamu na akili njema kunena na watu wako. Umwadhimishe Roho Mtakatifu katika mafunuo katikati yetu. Utubariki naam, e Bwana, tuwe na sikio la wale wafundishwao. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme tena amen. Wapendwa mabibi na mabwana, kama nilivyosema, asubuhi ya leo tuna mada ni nzito kidogo, Ibrahim na msimu wa kupoteza, Abraham's lost season. Abraham's lost season. Na kile ambacho tunaangalia ni maisha ya hasara au hasara au kupoteza kama sehemu ya baraka. Watu hawaelewi kwamba kupoteza, hasara, ukame, utasa, kukataliwa, kuona mashaka, kusita, hizo reason doubt ni sehemu ya baraka. Na kama unabarikiwa na baraka za Ibrahim na unaomba juu ya baraka za Ibrahim na umepata loss, umepata hasara kwenye maisha ya kwako, umewekeza mahali na haikutokea kwa wakati, na umeanza kurudi nyuma, umeanza kukata tamaa, uwe na hakika wewe hauko kwenye hizo baraka za Ibrahim. You must understand, lazima uelewe juu ya lost season, juu ya lost season. Na lost season, muda wa kupoteza au muda wa hasara ipo kabisa, yani mbali na kiroho, ipo kabisa katika curriculum zetu za kiuchumi, uchumi wa kawaida kabisa. Wataalamu wote wa uchumi na wa maandiko yote ya kiuchumi, lazima ujue kwamba naanzisha business hii, lakini lazima niiwekee pia na muda wa hasara. Yani hiyo ni mambo kabisa ya darasani ya School of Economy, shule ya uchumi Dar es Salaam, shule ya uchumi Uingereza, shule ya uchumi Harvard University, wanaelewa. Na ni moja ya sheria ya asili, ni normal. Ni normal. Usije ukafikiri unaweza ukakataa hasara. Mimi nimeanzisha shule yangu iko pale Jerusalem, huu ni mwaka wa pili, tuna miaka 3 ya hasara. Na usharika huu unagharamia, shule haijaweza kujiendesha. Nina hasara ya milioni 70 mpaka milioni 100 kila mwaka. Na I'm happy, nimevaa black suit, I'm here. Nipigieni makofi mengi tu. Lakini ninaenda kwenye faida huko mbele ya safari. Bwana asifiwe. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yes.
Sasa nataka unisikilize vizuri, kwa sababu hii ndio shida ya watu wengi. Watu wana mapresha, mafigo yamefeli, watu wana ukichaa kwa sababu hawaelewi sheria ya asili hapa duniani. Na ile pale ni shule ya kanisa, iko pembeni ya madhabahu na mchungaji wake Mchungaji Kimaro, lakini nime accept loss na sina namna nyingine. Na ni Mungu, ni shule ya kanisa KKKT, ni kanisa kubwa duniani Lutheran, lakini tuna accept loss is there because ni part and parcel ya Abraham blessings. Wachache wamesema amina, wengine hawaelewi, wanataka niwape mafuta ya faida. Mimi mwenyewe na hasara ya shule, mafuta ya faida nayapata wapi? Yaani nakupa maji uende ukanyunyizie kwenye biashara yako upate faida haraka. Mimi mwenyewe pale napambana na loss. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Haleluya. Sasa ndio mtadanganywa hivyo, mtadanganywa hivyo na watumishi wengine watawaambia uongo. Mimi sitawaambia uongo, tawaambia kweli na kweli itawaweka huru. Semeni amina. Haleluya. Hoja za kitheolojia na kifalsafa, maudhui na muktadha. Hoja za kitheolojia na kifalsafa, maudhui na muktadha wa somo. Mungu alipotaka kumpa Ibrahim baraka ya kuzaa taifa la Israeli, hakumpa uzao wa mapacha, ila alimpa utasa wa kimataifa. Mungu alipotaka kumpa Ibrahim baraka za kuzaa taifa la Israeli, hakumpa uzao wa mapacha, ila alimpa utasa wa kimataifa. Alimpa utasa wa kimataifa kwa sababu Sara alipokuja kuchukuliwa akapelekwa katika nyumba ya Abimeleki, taifa zima lilikuwa tasa. Taifa zima lilikuwa tasa. Kwa hiyo Mungu hakumpa, anamwambia Ibrahim juu ya kuzaa taifa, taifa takatifu, taifa la Israeli, lakini alimpa Sara kilichotangulia kwanza ni low season, kipindi au msimu wa hasara. Na huo msimu wa hasara ulikuwa ni wa muda mrefu tu, na Sara alikuwa tasa wakati ana matazamio ya kuzaa taifa. Wapendwa mabibi na mabwana, kila kitu nimewahi kuzungumza hapa nikasema Sara alipopelekwa katika nyumba ya Abimeleki mfalme wa Gerari, uwe na hakika utasa wa Sara uliambukizwa kwa wanawake wote wa nchi nzima, na nchi hiyo wanawake wote tumbo la uzazi lilifungwa na tumbo la uzazi na matumbo ya uzazi yakafungwa na wanaume wote wakapooza. Sasa nazungumza kiutu uzima, najua kupooza kiume, nyie wanaume mnajua. Punga mkono wako pamoja na mimi. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 20 mstari wa 17 na wa 18, Biblia inasema hivi: Ibrahimu akamuomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake wakazaa wana. Mstari wa 18, maana Bwana alikuwa amefunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Hawa walikuwa wamezuiliwa uzazi, wanaume kwa wanawake. Wanaume walipata kupooza, wakipooza hawawezi kuendeleza uzazi, na wanawake wakafungwa matumbo yao. Nchi nzima hakuna kuzaa. Abimeleki akahangaika. Nafikiri katika maombi ndio Mungu anamtokea usiku, anamwambia kwa sababu ulichukua mke wa mtu. Angalia, wanaume wamepooza, wanawake matumbo yamefungwa kwa sababu ya Sara aliyekuwa amebeba utasa wa namna hiyo. Mungu amembariki Ibrahim kwamba unazaa taifa, lakini akampa utasa wa kimataifa atembee nao. Lost season, Abraham's lost season. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa, bila shaka unajua kwa hakika, na nimefundisha mara kadhaa juu ya sexual transmission curse, STC, sexual transmission curse. Wakati mwingine ninyi wanasayansi mnazungumza juu ya magonjwa yanayoambukiza kwa sababu ya zinaa, STD, sexual transmission disease. Lakini katika spiritual tunazungumza juu ya sexual transmission curse, STC, na nimefundisha zaidi ya mara nyingi. Hii ni madhara ya zinaa yanayoleta nguvu ya mauti, utasa, kupooza, kupoteza, hasara, Balaa, mkosi, hasara, kisirani, ukame, ukaufu na kadhalika vinavyotokana na zinaa. Ukisikia Biblia inasema usizini, ina maana kubwa sana, na hasa wakati huu wa Kwaresma. Ni rahisi sana kuona kwamba wewe ni bingwa wa zinaa na uzinzi, lakini nataka nikuhakikishie unapata kitu kinachoitwa sexual transmission curse. Sexual transmission curse inaleta mateso makubwa katika maisha ya watu. Yule mfalme Abimeleki, Sara alipofika nyumbani kwake alipooza kiume. Kwa hiyo hakuna kitu aliweza kufanya kwa Sara, na Mungu alimzuia akamnyang'anya nguvu za kiume, na wanaume wote wakapoteza nguvu za kiume nchi nzima kwa ajili ya Sara. Sexual transmission curse. Hawakumgusa, lakini madhara ya Sara ya utasa yalienda kwenye hiyo nchi. Once unapoanza mahusiano na mtu yoyote, uwe na hakika umebeba laana, mateso, kisirani na mkosi na balaa. Maana Biblia inasema wale wawili watafanyika mwili mmoja. Kwa hiyo mtu mwenye kisirani chake unaenda naye kwenye mahusiano, umebeba hiyo kisirani. Hakuna kitu nitapiga kelele duniani kila Kwaresma kama hiyo, na nitasema kila wakati Mungu anaponipa nafasi, kwa sababu kwanza sasa hivi hichi kizazi ni kizazi cha zinaa. Hichi kizazi kinapenda seksi, sijawahi ona huko duniani. Ni kizazi cha zinaa. Mtu mzima utakuta simu yake ameweka huko mapicha ya ngono, mapicha ya pornography. Mtu mzima usiyezania. Kizazi cha zinaa, kizazi cha zinaa. Na ndiyo sexual transmission curse, hiyo maambukizi makubwa ya laana kutoka mtu mmoja kwenda mwingine. Nilishawahi kuendesha semina hapa na nikafundisha to the maximum juu ya laana ya sexual transmission curse. Huyu mtu hakumgusa Sara, lakini kitendo cha kutamani, kwa kuwa Biblia inasema amwangaliaye mwanaume au mwanamke kwa kutamani amekwisha kuzini naye moyoni. Biblia inasema ile laana ya Sara au utasa wa Sara uliokuwepo ndani ulihamia nchi nzima. Fikiri, ni mwanamke mmoja akaleta madhara ya nchi nzima. Na wewe unaenda kufanya seksi na mtu unatamani kwamba akuhonge viela uende eti ukaongezee mtaji wako. Una kichaa, una kichaa. Na kuna wengine hata wanaweza kukuofa mpaka 100 million, lakini anajua anachoondoka nacho hapo ni nyota yako. Kuna seksi nyingine za dawa zinamtafutia umaarufu, pengine kisiasa, kupandishwa cheo, kunyang'anya nyota na vitu, na ni maelekezo ya waganga wa kienyeji, si kwamba ni furaha. Mtu anaweza kukugharamia akazunguka na wewe masaa, na vibinti vyetu hivi masaa, siku, miezi, mwaka, lakini anachokijua kwamba once anapokutana na wewe ni ngono ya dawa, ni sexual, ni seksi ya dawa kwake, anaenda kufanikiwa kwenye maisha yake kichawi na kiganga, na wewe unabaki pale kwenye mateso, kwenye ukame na ukaufu. Hebu rudisha lile bango pale. Nataka niwaambie hakuna kitu kibaya kama hiki. Ni maombi yangu kwa Mungu, Mungu asaidie sana kwenye maisha ya kwako, na hasa kizazi hiki ambacho ni kizazi cha zinaa. Wakati angalia maminyororo hayo, umefanya seksi huku, umeenda huku, umeenda huku, haya maminyororo. Hii ni Kwaresma, lazima utubu. Tubuni basi, ili zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa katika maisha yenu kwa kuwapo kwake Bwana. Na kila mmoja aangalie na kujua, hesabu hasara ambazo umepata. Ninawabariki watu hapa, Mungu anawabariki sana tu. Mikono yangu haikuwahi kuzaa mapoza. Lakini nikiona mtu amerudi hapa na ananiambia, mchungaji, nilienda nikafanikiwa vizuri, nikapata project ya bilioni ngapi, nikafanya kwenye ukandarasi nikamaliza. Mtu mmoja nilimbariki, Mungu akamsa from no, alikosa nauli ya kuja hapa, alikosa nauli ya kuja kanisani, akatembea akasema nitakwenda, ananisikia kwenye redio, akasema nitakwenda kumtafuta huyu mchungaji popote anatokea, sijui Gongo la Mboto, sijui ni wapi huko. Akasema nitaomba, nitaamka asubuhi nikamuombe konda asubuhi kwenye daladala. Hana mia, amepigika vibaya. Ana kampuni, mkandarasi wa grade 1. Anaweza kufanya kazi mpaka ya bilioni hata 500, hata bilioni sijui mia ngapi. Lakini amekosa even shilingi 500 ya kutoka nyumbani kuja hapa. Kwa hiyo akamuomba Mungu, akasema nitaenda Nikutane na mchungaji Kimaro, hata kama nitaomba daladala wanipe lift. Na kweli akaenda kwenye kituo cha daladala. Anasema kwa neema ya Mungu mchungaji, huwezi kuamini, niliokota buku. Yaani wakati napambana ni konda yupi sasa nimuombe, na ni asubuhi, nikaokota 1000. Akaja nayo. Akafika ofisini kwangu nikamwombea. Kamuongoza sala ya toba, nikambariki. Akaondoka. Mungu akambariki. Akapata tenda kubwa sana ya ujenzi wa mabarabara. Mungu akapitisha fedha nyingi kwenye mikono yake, zaidi ya bilioni 20. Sikumuonaga wala kurudi kwa sadaka. Nikaja nikamuona tena baada ya miaka kadhaa, amerudi mikono nyuma. Ni akirudi najua tu. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, mchungaji, nilikuja kupata tenda, Mungu alinisaidia sana, nikaenda kwenye bilioni 20. Kampuni yangu ikapata kazi nyingi tena za faida. Yaani nilifanya kazi mchungaji na nini na nini. Nikamwambia usinizungushe, umefanya dhambi gani? Unajua tena wanaume, wanaume. Ambia wanaume nini? Nikazungumza, nikamwambia ni nini umefanya? Nieleze. Hata naona hata aibu kutamka hapa. Kuja tuendelee na somo. Ni aibu. Anaambia kuna dada mmoja alikuwa analeta chakula, mama ntilie. Ndio amekwenda kuanguka naye kwenye mazinaa huko, amebeba mkosi. Yaani ni nzi tu anamfuata. Hakuna mia inamfuata, ni nzi tu barabara nzima. Sexual transmission curse. Nikamwombeaga hata sielewage, sitaki kuzungumza zaidi. Wewe utafakari tu kwenye maisha ya kwako ujue. Lakini alipofika ni kumrudisha kundini tena kwa upya. Ana mke mzuri, ana watoto. Namuuliza, kwani una shida gani? Kizazi cha zinaa. Na wanaume Mungu anawaona tabia zenu chafu. Tuendelee mbele. Mabibi na mabwana, nina hoja ya pili. Muda wangu unaenda kwa kasi kubwa sana asubuhi ya leo. Kwa nini mara nyingi kabla ya jambo jema, yaani kusudi halijatokea, hutangulia jambo baya na la kukatisha tamaa? Mtu mwenye baraka za Mungu kama Ibrahimu anawezaje kutanguliwa na kisirani hiki na mkosi na balaa hili baya la njaa ya namna hii, kiwango cha kumuuza mkewe kule kwa mfalme Abimeleki? How? How shall this be? How? Ana baraka ya kuzaa taifa, na Mungu amesema mke wake Sara ndiye atakayezaa taifa. Ibrahimu akamwambia, tuna Ishmaeli. Kwa nini Ishmaeli asiwe? Akamwambia, hapana, nitambariki mke wako. Lakini inatokea njaa, lost season, lost season, njaa ambayo inampelekea tena kuuza huyo mwanamke mwenye tumbo la uzazi wa kiagano. How shall this be? Na ninyi wanaume mlioko hapa, I know hakuna mtu mwenye wivu duniani kama mwanaume. Na ninyi wanaume mlioko hapa mniambie kama kuna mtu ambaye amewahi kupata shida ya hasara kiasi cha kumuuza mke wake. Na kama yupo aseme, kama hayupo na anyamaze milele. Ibrahim mara nyingi kabla ya jambo jema, kwa nini jambo jema kabla halijatokea jambo baya linatangulia? Na Ibrahim ndio huyo hapo. Njaa imetokea, wafanyakazi wanakufa, mifugo imekufa, jangwa, hakuna mvua, hakuna nini. Amebakia na Sara. Akaondoka naye kwenda kwa Abimeleki. Amefika kwa Abimeleki, akampiga bei haraka sana. Ibrahimu ambaye ni baraka na mwenye ahadi na agano la kuzaa taifa takatifu, kuwa na njaa kiasi cha kumuuza mkewe kwa Abimeleki mfalme wa Gerari. How shall this be? Abraham's loss season. Wakati wa hasara ya Ibrahim. Na I can feel hasara kwenye vision, dream, mahali unaenda, kwenye huduma, kwenye karama. I know juu ya lost season nimeanza kuambia, na mimi na shule pale saizi ninatengeneza hasara, hatujaanza kutengeneza faida. Na unaweza ukaangalia bango hili la Sara akiwa kwa Abimeleki, macho ubaoni. Sara anaondoka. Waswahili Wasambaa, wa Lushoto na Korogwe tunasema AZTM mgima mgima usiiwe. Yaani pale anaondoka mzima mzima.
Naona mwanaume mke wake alikuwa ni beautiful. Unajua kuna wewe umeoa kweli, lakini mke wako hajaandikwa hata kama ana uzuri hata Facebook. Umeoa kweli, yani umetimiza sheria ya ndoa. Your congratulations. Kuna mwanamke mzuri kiasi cha kuandikwa kwenye Biblia, ni mkewe Ibrahim, Sara. Alikuwa mzuri kiasi cha kuandikwa kwenye Biblia. Unajua ukiwa una uzuri kiasi cha kuandikwa kwenye Biblia, umefika mbali. Yule pale Sara anaondolewa, anauzwa, anaenda kwa Abimeleki mfalme. Jamaa ana hela, ana midhahabu yake. Jamaa alikuwa kama la Dubai Dubai hivi. Ondoka hapo na mke wa Mchaga. Ameondoka hapo na Marangu. Najua nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema hivi. Ibrahimu ambaye Mungu amemwahidi baraka, inafika mahali anasema hapana, nisije nikafa kwa ajili yako Sara. Na kama ninaongea na wanaume wachache walioko hapa, wanaume wengi hawajaweza kujua ya kwamba kuishi ni maamuzi. Lazima upunguze baadhi ya stress kwenye brain yako. Na anayeongoza wanaume, role model wa maisha, mwanaume aliyewahi kuamua kuishi duniani ni Ibrahimu. Na aliishi kiukweli, aliishi kabisa, kwa sababu aliamua kuishi. Akamwambia Sara, wewe ni mauti yangu, uzuri wako ni mauti yangu, na bora nusu shari kuliko shari kamili. Kama wanaume wengi wangekuwa na falsafa hii falsafa ya Ibrahim, tungepunguza vifo vingi vya wanaume wengi ambao wameacha wajane na watoto wasiokuwa na matumaini, kwa sababu hawajawahi kuamua kuishi. Saa zote they are looking to die, wako kwa ajili ya kufa, most of them. Na Ibrahimu akamwambia Sara, wewe ni mauti yangu Sara, kwa hiyo tafadhali naomba usife, naomba nisife kwa ajili yako. Vipi kuhusiana na mwanaume ambaye anasikia tu, sio hata ameelewa, amesikia tu mke wake na mahusiano kwa umbea, wala sio ukweli. Unasikia ameenda kule ameua mtu na yeye amejiua. Hivi kuna zuzu kuliko huyu? Umeua au umejiua? Kuna na mwingine akaenda akapiga risasi, kumbe yule jamaa ameingia chini ya kabati akaamini amekufa, alipomaliza akajiua yeye. Aliyemtia kumtoa hapo maiti na kupiga kelele. Sasa hujamwachia mke wako duniani. Haujamwacha huyo mke wako na huyo mtu uliyokwenda kumtishia kumuua. Hata kama walikuwa na mahusiano sawa sawa, kwa damu yako wataungana vizuri. Maanake damu inaunganisha. Are we together? Lakini Ibrahimu akamwambia Sara, wewe ni mauti yangu. Kwa vyovyote vile nitakufa, hawa watu hawana Mungu. Sema mimi ni kaka yako. Just go, let me, acha mimi niishi, kwa sababu nina kusudi la Mungu kwenye maisha ya kwangu. Na kama kweli asingemwambia Sara hivyo, angekufa. Wanaume wengi wanakufa si kwa sababu nyingine, hawajawahi kupata falsafa ya maisha. Na nimewaambia wanaume mengine siwezi kuongea kwenye hii microphone hapa. Mtafungua mashtaka mahakama kuu na mtaenda kufungua mashtaka kwenye sheria za haki za binadamu. Tukutane Karatu. Nina jambo letu, tutakwenda Karatu. Na kwenda Karatu mara hii tutatembelea Ngorongoro. Ni trip ya mwezi wa 6. Wanaume twendeni. Twende kwenye faragha. Kuna vitu vingine ni jando na unyango, hatuwezi kuongea hapa kwenye pulpit. Mwache kufa ovyo kama kideri. Hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Yes. Na sasa tunapoteza watoto wa kiume wakiwa wadogo, wanakufa kihisia, wanakufa kiakili, wanakufa kifikra, wanakufa physical death. Wanaume wanaisha. Wengine wako magereza wamefungwa, wengine wako makaburini tayari wameshakufa, wengine wako ICU wamevunjika vunjika, wameanguka kwenye minara, wamepata maajali ya bodaboda. Ndio wanaolala barabarani, ndio wanaokesha wakilinda, ndio wanaofanya kazi za hatari kuliko binadamu mwingine yoyote. Wananing'inia kwenye nguzo, wananing'inia kwenye magorofa. Ndio wanaofanya kazi ngumu, binadamu anayefanya kazi ngumu duniani. Ndio wanaofikiria juu ya familia, ndio wanaobeba majukumu yaliyo wengi. Wengine wamesema aka tunaweza kuolewa, wamegeuka mashoga. Ni wanaume wale wale wameenda kuolewa na wenyewe. Hivi wamebaki wangapi?
Ukiondoa mateja walioko barabarani, ukiondoa walioko magereza, ukiondoa walioko ICU wanaopumulia oxygen, ukiondoa waliopata msongo wa mawazo, saizi wanabadilisha damu kwa sababu figo zimefeli, wanaotumia madawa ya pressure na sukari, ukiondoa hao wanaume ambao wako mahospitalini wanahudhuria kliniki, ukiondoa waliokufa, ukiondoa hata kwenye COVID waliokufa wengi ni wanaume. Hivi ukiondoa wote, waliobakia na wanaume wangapi? Na ni nani aliye na ujasiri kama Ibrahimu, mwanaume atakayesubutu kusema ninaamua kuishi? Nani atakayesubutu kusema hivyo? Nataka niwaambie, ukisikia tunatangaza faragha ya wanaume, twendeni, vinginevyo mwafa. Shauri yenu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Ibrahimu akamwambia Sara, wewe ni mauti yangu. Excuse me. Falsafa ya Ibrahim tofauti na kijana wa leo, anakwenda kunywa sumu eti kisa amekuta kuna message ya ameandikiwa mchumba wake, hata hajafunga ndoa, mchumba tu amekuta kuna message huko, my dear, I see my love, my nini, my nini, my sweet, my penepo, kama wanavyoitana. Basi ameenda kukimbilia kujinyonga, anapata stress, anataka kuanza sijui kufanya nini. My God, huyo kijana wa kiume huyo ana akili za sawa. Ngoma ilikuwa ina mwanamke mzuri, kapiga bei, kapata hela, unafanya mchezo na Wachaga ni akaondoka na hela yake. Kwani Wachaga si Waisraeli hao hao? Oi. Kwani hata ukisikia Mchaga anagombana, anagombania mke, kwani anagombania hela alizo invest humo ndani? Hebu punga mkono. Ngoja nizungumze kidogo. Na mimi nikikufundisha, kwa sababu kabila letu hatu maintain sana ya mambo ya mahaba na mapenzi. Tuna maintain vitu vingine vya maana. We are very serious kwa mambo mengi. Yeah, na mimi ndio mwanaume wa kwanza wa Kichaga kukaa na mke mjini. Yaani Wachaga wote akina Mama Mari walikuwa wanakaa kijijini, wanaangalia ng'ombe, mbuzi na shamba, mwanaume anakuja kutafuta hela mjini. Kwa hiyo mwanaume wa kwanza katika kabila la Wachaga, yani kizazi cha kwanza ni sisi, ndio tunakaa na wake zetu. Na huko kijijini pia tunaulizwa, hivi nyewe mna kichaa kukaa na wake zenu mjini? Yaani haya mambo hatu maintain kiasi hicho. Tuna mambo ya msingi. Tukiwa mjini tuna jambo la msingi. Yaani hilo ni huko kwetu. Sasa bibi mbele nyuma, bibi mbele bwana nyuma, kumbi kumbi, hiyo ni makabila mengine, mimi kwetu sisi hatuelewagi sana hizo habari. Kwa hiyo naogopaga hata kufundisha kwa sababu that is our spirit, iko kwenye damu yetu huko. Na mimi ndio nimejitahidi katika hao Wachaga kukaa na mke wangu Bennett mjini. Ni mshangao, mizimu yote inashangaa, haina, yani katika mizimu yote ya Wachaga wanashangaa hiyo habari. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Tukutane huko Karatu. Haya mengine siwezi kuzungumza hapa ikaisha. Lakini nazungumza juu ya Ibrahim, namna gani anapitia kwenye hiyo lost season. Lakini hii ilikuwa ni msimu wa kupoteza wa Ibrahim, Abraham's lost season. Huu ulikuwa ni msimu wa kupoteza wa Ibrahim, msimu wa kupoteza kwa Ibrahim, Abraham lost season. Ikumbukwe sheria ya asili ya mbegu, sheria ya asili ya mbegu. Na mimi nataka nikukumbushe vizuri sheria ya asili ya mbegu, sheria ya asili ya mbegu. Sheria ya asili ya mbegu inasema hivi: hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa kwa machozi, huvunwa kwa vigelegele. That is the law of seed, sheria ya mbegu. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 15 mstari wa 42 mpaka wa 43. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 15 mstari wa 42 mpaka wa 43. Sisomi, sina haja ya kusoma yale yaliyoandikwa pale. Rudisha hilo bango. Yale yaliyoandikwa ndiyo yaliyopo. Na kitabu cha Zaburi 126 mstari wa 5 mpaka wa 6. Zaburi ya 126 mstari wa 5 mpaka wa 6. Naomba nirudie tena na tasoma kwa pamoja, macho ubaoni. Okay, nasoma pale juu, ninyi mtafuata pale chini. Hupandwa katika uharibifu, hupandwa katika aibu, hupandwa katika udhaifu, hupandwa kwa machozi, That is the love, my God. Pigie Bwana makofi mengi kabisa. Hiyo ndio sheria ya mbegu. Upandwa katika aibu, aibu ya kunyang'anywa mke, uharibifu, utasa, ukame. Hiyo ndio sheria ya mbegu. Na nitawaambia ukweli. Unajua hapa mjini kuna utapeli mkubwa na watu wanapenda hizo romantic speech, yani maneno ya kuburudisha moyo na kukuambia tu nikikuombea mchungaji Kimaro this morning, ukitoka hapo nje tayari umeshapokea magorofa. Hayatokani na madhabahu hii. Madhabahu hii ni ya Ibrahim. Hii ni ya Ibrahim. Mimi ninayehubiria hapa na mimi niko kwenye lost season ya kitu ambacho nimeanzisha pale shule. Nilikuwa mchungaji mwanafunzi usharika wa Kunduchi, na tulikuwa mchungaji wangu ambaye nilikuwa nafanya mazoezi chini yake alikuwa mchungaji Mastai. Kwa hiyo mimi na Mastai tukawa tumepangwa pale Kunduchi, usharika wa Kunduchi, na tukawa tunaandalia mkutano wa Injili. Yaani tunaandalia mkutano wa Injili, tunatangaza vyombo vyote kwa gharama kubwa. Na kuna wakati nakumbuka tulimleta mpaka na Rose Muhando, lakini watu hawaji kwenye mkutano. Tumepamba jukwaa, wanakuja watu wenye mtindio wa ubongo vichaa. Hilo eneo la Kunduchi lina vichaa wengi kidogo. Wanakuja wanafungua vile vitambaa, yale maua yote. Mastai akasema Mungu amesafiri, Mungu hayupo mchungaji Kimaro, Mungu ameondoka, Mungu ameenda wapi? Yaani unamtafuta Mungu mpaka kwenye mfuko wa suti, mpaka kwenye mfuko wa jinsi, kwamba where are you God? Mungu uko wapi? Lakini ilikuwa ni lost season. Hakuna huduma, hakuna karama, hakuna kipawa, hakuna nafasi yoyote inayoweza kutokea kwenye maisha ukaenda free kama hujapitia mahali ambako unapitia kwenye lost season. Nikamwambia Mastai, naamini kwamba hupandwa katika uharibifu, fuliwa katika kutoka. Mastai analalaga hapo madhabahuni. Naenda nyumbani kesho narudi namkuta amelala. Namuuliza nini? Ananiambia namuuliza Mungu kwa nini ameniaibisha namna hii? Huu mkutano nimeugharamia. Mimi wazee wa kanisa watanionaje? Na kwenye baraza tukifika, wazee wakasema nyie wachungaji mnatuletea hasara. Naandalia mkutano na watu hawaji. Tunaenda kwenye maombi tunaomba. Tukamwambia mchungaji, akaniambia Mastai akaniambia labda pengine tunapoombea hapa chini Mungu asitafute mlima, tupande juu. Tukatafuta mahali, tukaenda kwa maporini, tukaenda mkoani, tukaenda kutafuta mlima, tunaomba. Tukirudi, lost season is there. Sikuwahi kujua kwamba kuna siku nitaamsha watu kitandani kama ulivyoamka saa 10 barabarani, alafu unakuja kanisani kwanza ndio uende kazini. Na kule kwenye mtandao nina watu 3,000 this morning. Pigieni Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Sikuwahi kujua hiyo ni lost season. Sikuwahi kufikiri kwamba kuna siku nitakuwa mchungaji nipangwe kwenye usharika wa Kijitonyama. Kijitonyama hii hapa kwa Limaua, hili ndio jengo la usharika ambalo waliamini ni kubwa, na mimi nilipangwa nikalikuta hapa na lilikuwa halijai. Leo watu kule nje hawaenei, kule nje hawaenei, na wakati mwingine pote hapa kuna ibada tunakutana hapa za mwaka mpya, ibada ambazo watu wanafurika mpaka huko nje. Nikiangalia ninasema kwa kweli Mungu anaishi. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Mabibi na mabwana, nataka nikwambie usikate tamaa. Maisha ni marefu kuliko msimu. Wako wapi watu wachache ambao wananielewa sawa sawa? Hata Ibrahimu alijua ya kwamba maisha ni marefu kuliko msimu. Yaani uwe na hakika ya kwamba life is longer than a season. Ukijua hilo utaenda mbali sana. Ibrahimu alijua this is just a season. Hii njaa ni msimu. Falsafa ya reason and season. Akajua reason ni kuzaa taifa. Njaa na Sara kuolewa kwa Abimeleki, just a season. But I have a reason, and season will never destroy the reason. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Msimu hauwezi kuharibu kusudi. Na mimi nataka niwaambie ninyi mlioko hapa, msitishwe na msimu.
Msimu hata umekutisha. Hakuna msimu ulikuwa mbaya kama msimu wa Ibrahimu, kiasi cha kumuuza mke wake akaenda kwa mfalme Abimeleki wa Gerari. Lakini alijua this is just a season. Na mimi nataka nakwambie hapo unapopitia, that is just a season. Hiyo ni season tu, lakini umebeba reason. Hiyo biashara imeanza kwenye loss, lakini nataka nikwambie kuna profit kubwa kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi. Naomba utuwekee bango letu la mwisho, maisha ni marefu kuliko msimu. Hii ndio kauli yetu mbiu. Hii ni kauli yetu kabisa na falsafa. Mengine nitamaliza kesho. Ili somo sijamaliza, ili somo nitamalizia kesho. Lakini nataka kusummarize hapa na muda wangu umeisha. Maisha, life is long than a season. Life is longer than a season. Maisha ni marefu kuliko msimu. Sara, leave me alone. Just go. Msimu huu utapita, lakini nina reason, nina maisha na maisha ni marefu. Jamani, Israeli ipo haipo? Sara alizaa hakuzaa? Ndani ya tumbo lake kulimetokea mataifa mawili yaliyopo katika jiografia ya dunia na ramani ya nchi zao. Nchi ya Jordan, mji mkuu Amani, ni uzao wa Esau ambao Sara alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau, mapacha. Wale mapacha, pacha mmoja anaitwa Esau amezaa taifa la Amani, mji mkuu wa taifa la Jordan, mji mkuu wa taifa hilo ni Amman. Nenda kagugo, saizi kuna ndege zinashuka pale Amman Airport. Na uzao wa pili, pacha wa pili, Yakobo akazaa taifa la Israel. Saizi kuna mandege yanatua huko Tel Aviv na Israel. Life is longer than a season. Don't worry. Usiogope mahali ambako unapitia, na wala usije ukafa na sonona ya msimu. Naomba usimame mahali ulipo. My time is over. My time is over. Naomba usimame mahali ulipo. Inua mkono wako juu. Leo ni siku ya 17. Hebu rudia maneno haya pamoja nami. Wale ambao mnapitia hasara, mnapitia wakati wa kupoteza, mnapitia wakati ambao huoni kama unainuka, lakini nataka nikuhakikishie kutoka kwenye hii madhabahu, Mungu atakuinua tena. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, wewe ni Mungu uliyefanya kwa Ibrahim na Sara, ninaomba ufanye kwangu tena. Do it again, oh God. Tenda tena, e Bwana. Fanya tena, e Mungu wa Israeli. Tenda tena kwenye maisha yangu ulivyomtendea Ibrahimu, ulivyomtendea Sara katika msimu wao wa kupoteza, ukawarudishia heshima ya kivizazi iliyopo juu ya uso wa nchi leo. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu, kama uishivyo na roho yako ikaavyo, wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Ninaomba e Bwana, ulibariki neno lako katika maisha yangu asubuhi ya leo, unitoe kwenye hasara na unipe neema ya kustahimili mahali ambako ninapita. Ninaamini juu ya baraka za Ibrahim katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo e Bwana, ninajiweka wakfu kwako, umbariki mtumishi wako, uondoe mashaka na hofu na unisamehe pale ambako nimenungunika. Ninatubu dhambi ya manunguniko pale nilipoona ninapoteza, nilipoona mashaka ya hasara. Nirehemu e Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nataka kuomba kwa ajili yako, na wakati ninakuombea, ninaomba wale ambao wanapita kwenye kipindi cha lost season, lost season, lost season, ninaomba uhakikishe kwamba unajiombea. Unapita kwenye kipindi cha hasara na kupoteza kwenye sheria ya mbegu, jiombee. Lakini naomba kila mwanaume aliyeko hapa, si tu kwamba unaomba hapa, naomba ujiombee, Mungu akupe neema ya kuishi. Na wale wanawake, waombeeni waume zenu waishi. Lakini kama una mtoto wa kiume, muombee aishi.
Kama Ibrahimu alivyoishi. Inua mikono yako, endelea kuomba wakati ninakuombea. Baba, katika jina la Yesu, nimeinua mikono yangu ya kichungaji kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Asante kwa sababu tumekuwa na maadhimisho ya Juma la Wanawake, na katika jana katika ibada zetu tumeadhimisha adhimisho hili takatifu. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji, ninamwombea mtoto wa kiume, mpe kuishi e Bwana, kuanzia wale walioko mimba, walioko wachanga, wamama wanaojifungua hospitali leo, ninaomba uwape hawa watoto wa kiume kibali cha kuishi e Mungu wa rehema. Ninawaombea vijana wa kiume, ninawaombea e Mungu wa rehema wanaume wote walioko hapa, walioko mahali mahali duniani kote. Baba, uwapiganie, uwashindie, uwashike na mkono wako ulio hodari. Walioko magereza, walioko ICU, walioko hospitalini, walio na magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo na magonjwa ya sukari. Baba, wanaomeza dawa, wanaoishi kwa dawa, na hawa ambao ni wazima, Baba, ninawaombea kila mmoja kwa jina lake. Walio na kesi mahakamani, walioko magereza, walioko sero, walioko mtaani wanavuta bangi na madawa ya kulevya. Baba, ninautaja uzao huu asubuhi ya leo. Wewe uliyempa hekima Ibrahimu, ukampa neema na falsafa ya kuishi, ninaomba uwasaidie wanaume hawa na mawazo na falsafa ya kuishi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu inenayo mema kinyume cha mabaya yote. Baba yangu, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu asubuhi ya leo. Wale wanaopitia hasara, wanaopitia nyakati ngumu, ukawashike na mkono wako ulio hodari, uwabariki sasa na daima, katika jina la Yesu Kristo. Zikubali dhabihu na sadaka tunazoleta madhabahuni pako, na sasa e Bwana, utubarikie sisi na sadaka zetu, na uzipokee kwako mbinguni, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina, wote tuseme amen. Na sasa inamisheni vichwa vyenu, pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Na Bwana Mungu akubariki akulinde, Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake akufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya.